Naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, niwaombe wafugaji na hasa kupitia CHAMAUTA, endeleeni na zoezi la usajili wa wafugaji ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuweka mfumo mzuri wa ufugaji wenye kujali tija na utunzaji wa mazingira. Lakini hali kadhalika Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Mabonde wahakikishe ya kwamba mabonde yote yanalindwa na kuhakikisha wanapanda miti katika vyanzo vya maji kwa ajili ya kwamba mabonde yote yaweze kuwasaidia wakulima, waweze kusaidia watu wanaohitaji maji ya kunywa, na hali kadhalika waweze kusaidia wafugaji wanaohitaji chanzo cha maji chenye kujitosheleza. Lakini hali kadhalika Wizara ya Mifugo kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala wa Mikoa na Serikali za Mitaa wahakikishe kwamba wanatenga na kupima maeneo ya malisho kama ilivyokuwa katika Wizara ya Ardhi ambayo ina jukumu swala zima la upimaji wa ardhi. Nivitake vyuo vikuu vyetu hasa hususan vya kilimo na mifugo viendeleze tafiti mbalimbali vya kuangalia aina ya malisho ambayo yataweza kuwasaidia wafugaji wetu kwa ajili ya kupata malisho yenye uhakika kwa ajili ya mifugo ndani ya nchi yetu. Lakini upande mwingine, swala zima la watu wanaochimba madini wahakikishe kwamba katika uchimbaji wao wa madini ajenda ya utunzaji wa mazingira liwe jambo la msingi, kwa sababu hata eneo la madini lina changamoto kubwa katika uharibifu wa mazingira. Eneo lingine, wamiliki wa viwanda katika maeneo mbalimbali, kumekuwa na changamoto katika baadhi ya viwanda vingine kutiririsha maji machafu na moshi ambao una athari kubwa katika kusababisha uharibifu wa mazingira. Wenye viwanda vyote wahakikishe jambo la kwanza wanazingatia tathmini ya athari ya mazingira, lakini kuepuka utiririshaji wa maji inayoathiri mazingira na kuepusha utiririshaji wa moshi ambao unasababisha kuharibika kwa tabaka la ozoni. Niwatake wadau wa maendeleo ambao jukumu lao kubwa ni kuhakikisha nchi yetu inakuwa imara, niwaombe washirikiane na taasisi zetu katika utunzaji wa mazingira. Imani yangu kubwa, kila mmoja akitimiza wajibu wetu, nchi yetu itakuwa salama, wanyama watakuwa salama, wafugaji watakuwa salama, na hali kadhalika mwishowe binadamu wote tutakuwa salama.